Bana, Ayo TV Exclusive leo tuko na mchambuzi wa soka Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, tajiri namba 2, baba mzungu. Jina lipo unalipenda zaidi? Sheikh Mansour kati ya hayo majina yako yote.
Sheikh Mansour, kwa sababu hakuna jina zuri kama jina ambalo lina reflect pesa, kwa sababu karibu 95% ya matatizo yetu sisi maskini yanatatuliwa na pesa. Ukimsikia mtu anakwambia pesa sio kila kitu, muogope yani. Pesa ndio kila kitu kwa staili ya maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba tuna shida nyingine ambazo hazihusishi pesa. Sisi bado kwa maisha yetu zaidi ya 95% matatizo tulionayo binafsi, matatizo yaliyopo kwenye taasisi tunazofanyia kazi, matatizo yaliyopo kwenye familia, matatizo yaliyoko kwenye jamii, anayeyatatua ni pesa tu. Kwa hiyo kama kuna kauli ambayo huwa sitaki kabisa kuisikia ni pale ambapo anatokeza mtu afu ananiambia pesa sio kila kitu. To me, pesa ndio kila kitu. Zaidi ya 95% ya matatizo yetu, ya shida zetu, ya changamoto zetu, ya furaha yetu, ya matatizo yetu inasababishwa na ukosefu wa fedha na inatatuliwa kwa uwepo wa fedha.
Oscar. Tuanze na kocha mkuu Pablo Franco. Simba ametoka kupoteza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ugenini, lakini hapa nyumbani alimpiga. Lakini Simba huyo huyo alienda Berkane, alienda na mfumo ambao walicheza mabeki wengi sana kujilinda. Baadhi ya watu wanasema kocha Pablo alivaa mabomu, akawa ameenda katika kucheza na ASEC akitaka ushindi wakati ni ugenini, akachukua 3, lakini manusura pale zimekosekana 5-6 kwa namna ambavyo nafasi imekosa ASEC. Kwa mtazamo wako, kwanza tathmini ya hizi game mbili na mfumo ambao watu wanalalamika ameingia nao kocha, aliingia na mfumo sahihi kwenda kushambulia?
Mimi nadhani shida kubwa pia iko kwa mwalimu mwenyewe. Bahati nzuri ukijaribu kutazama Simba karibu kwenye season tatu zilizopita kulikuwa na walimu ambao walikuwa na identity. Yaani ukimkumbuka Patrick Aussems utagundua kwamba huyu ni mwalimu ambaye anausudu zaidi timu yake kwenda kushambulia, na ndio maana hakuona dhambi kuweza kucheza na Emmanuel Okwi, kucheza na Meddie Kagere pamoja na John Bocco kwenye kikosi cha kwanza. Hawa ndio wachezaji ambao alikuwa anawaanzisha. Pamoja na kuwa Patrick Aussems ndio kocha ambaye alikwenda kucheza dhidi ya AS Vita akapigwa 5 ugenini, akaenda kucheza dhidi ya Ahly Misri akapigwa 5 nyingine, lakini Patrick Aussems huyo huyo ambaye alikuja kwenye ardhi ya nyumbani hapa na akaja kushinda. Na baada ya muda mrefu sana Patrick Aussems ndio alikuwa kocha wa kwanza kuipeleka Simba kwenye hatua robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo alikuwa na identity. Huu ni mwalimu ambaye anawaza kwenda kushambulia tu bila kujali anacheza ugenini au anacheza nyumbani. That's Patrick Aussems. Simba wakaja wakamleta Sven Vandenbroeck. Huyu ni kocha ambaye msingi wake mkubwa ulikuwa ni kujilinda. Katika kipindi cha mafanikio ya Simba hivi karibuni, hakuna time ambayo Simba walikuwa na uwezo mkubwa wa kujilinda, yani balancing of the team, kama kipindi ambacho alikuwa chini ya Sven Vandenbroeck. Alifika akachomoa kwanza wale strikers watatu ambao alikuwa anatumika Patrick Aussems, na akaenda na striker mmoja tu, anacheza na two holding midfielders pamoja na wengine ambao ni attacking midfielders wanaomzunguka yule striker mmoja. Kwa hiyo timu kulikuwa kuna ugumu wa aina yake kuweza kubreak ukuta wa Simba kutokana na style of play aliyokuwa ameinject Sven Vandenbroeck. Baada ya hapo akaja Didier Gomes da Rosa. Huyu ndio source ya Simba kuanza kutajwa anacheza pira biriani. Huyu ndiye mtu ambaye alikuja, alikuwa hapaki basi, alikuwa hausudu zaidi kutumia strikers. Alikuwa anapenda zaidi kutumia attacking midfielders ambao wana uwezo mkubwa kukaa na mpira, kuifanya Simba iweze kucheza mpira. Pira biriani lilikuja wakati wa Didier da Rosa Gomes. Sasa hivi timu iko chini ya Pablo Franco. Ukiniuliza Simba inacheza kwenye identity gani, siwezi nikakupa jibu kwa sababu sioni Simba kama inacheza kwenye kushambulia zaidi, sioni Simba kama inacheza kwenye kuzuia zaidi, sioni Simba kama inacheza kwenye kukana mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo bado mimi sijaiona identity ya kocha ambayo anaitumia. Ukirifaa kwenye hizo michezo miwili ambazo umeniuliza, ilikuwa ni michezo miwili tofauti na approach pia ilikuwa tofauti. Tuliona Simba ambayo inakwenda kuzuia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Berkane waliocheza ugenini, kwa sababu Simba ukiachilia mbali wachezaji wake watatu kwenye idara ya ushambuliaji, the rest walikuwa ni wachezaji wa idara ya ulinzi. Akacheza dhidi ya Berkane ugenini, akachezea kichapo. Amekuja kwenye mchezo dhidi ya ASEC. ASEC kulikuwa kuna mabadiliko makubwa.
ndani ya timu yake. Kulikuwa kuna wachezaji wageni ambao wametoka kwenye majeruhi, mtu kama Dennis Kibu alirejea na akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Of course na mimi naweza kukubaliana na mwalimu, ilikuwa ni gambling ambayo unajua kwenye gambling unaweza ukala au ukaliwa. So ilikuwa ni gambling nzuri ambayo kwa bahati mbaya Simba waliliwa kwa sababu bado Dennis Kibu alikuwa hajafika, hajawa na match fitness, hajawa kwenye uwezo wake wa kawaida ambao amekuwa akisaidia timu kwenda mbele. Kulikuwa kuna mchanganyiko kati ya wachezaji wanaoshambulia na wachezaji wanaozuia, lakini ukijaribu kutazama aina ya magoli ambayo Simba aliconcede kwa kiasi kikubwa sana kuna tokana na vitu viwili. Kwanza ni makosa ya wachezaji binafsi, lakini kitu cha pili ni ubora wa timu pinzani. Kwa mfano, tazama goli la kwanza ambalo lilifungwa Simba aliconcede. Lile goli wakati mwingine ni vigumu sana kuweza kulaumu kwa sababu mtu kauweka mpira. Wanasema mipira ya kutenga huwa kuna principles mbili kwa mpigaji. Kwanza aweze kuuvusha ukuta ambao umewekwa, na cha pili awe on target. Ukifanikiwa kwenye mpira wa kutenga set pieces hizo, mtu akaweka mpira akafanikiwa kuuvusha ukuta, na cha pili akawa yuko on target, kuna 90% ya kuweza kufunga goli. Goli lilifungwa kwenye mtindo huo, siwezi kumlaumu mtu yoyote. Lakini kulikuwa kuna goli la pili ambalo Mohamed Hussein Tshabalala aliachwa pembeni kushoto, ikapigwa V, mtu akaja akafunga goli. Watu wengi walimnyoshia kidole Mohamed Hussein, ambao kwangu mimi I think that's very unfair, kwa sababu Mohamed alijaribu kutimiza majukumu ya msingi kwa kujaribu kukaba, kwa kumzuia striker asikatize kwa kuingilia ndani. Alimbana kwenda pembeni wide, ikapigwa cross ndani ya box, kulikuwa kuna wachezaji watatu washambuliaji wa Gendarmerie, sorry, wa ASEC vis-a-vis wachezaji sita kwenye box, wachezaji wa Simba. Lakini mtu aliweza kufunga, hakuwa na man to man marking, akawa na space ya kutosha, akapokea mpira, akatumbukiza kambani, akafunga goli. Kuna haja ya kuhoji commitment ya central defenders hasa wa Simba kwenye goli la pili ambalo waliconcede. Ikaja penalty. Penalty ya kwanza ambayo ilisababishwa na Aishi Manula mwenyewe. Ametoka, ameliacha lango lake, anakwenda kucheza mpira, ameukosa mpira, akamcheza mtu. So that's an individual error. Ni kosa ambalo lilifanywa na mlinda mlango akaconcede penalty. Good thing ni kwamba mtu aliyesababisha penalty ndiye aliyekuja kuiokoa penalty. Kwa hiyo kama ulikuwa unatoa alama ilikuwa ni 50-50. Kwenye ile penalty ya kwanza hakukuwa na sababu kubwa ya kumsifia sana mlinda mlango kwa sababu makosa yake yeye ndio yalisababisha ile penalty na ubora wake yeye ndio ulikwenda kuiokoa ile penalty. So ni plus 1 minus 1. Ilikuwa ni neutral tu. Kwenye penalty ya pili ambayo wana concede ilikuwa ni Joash Onyango. Alikuta amezidiwa speed. Amezidiwa speed, amejaribu kutake risk, kufanya late tackling, kuweza kucheza mpira, kaukosa mpira, kamcheza mtu. So ilikuwa ni risk kwenye risk, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukakosa. Siwezi kumpa lawama, lakini ni penalty ambayo Simba aliconcede kutokana na makosa ambayo ameyafanya Joash Onyango. Ameenda kutakwa akiwa amechelewa, amekosa mpira, kamcheza mtu, watu wameweka tuta. Ameenda Aishi Manula kaokoa. Kwenye hii alipaswa kupewa sifa kucheza hii penalty kwa sababu alikuwa ameconcede Joash Onyango, akafanya kazi kubwa sana kuweza kuiokoa. Kwa hiyo nafikiri Pablo Franco ana kitu kimoja tu ambacho kinaweza kikamtafuna. Mara nyingi sana unapokuwa mwalimu unakwenda, moja kati ya kazi zako kubwa ni kwenda kumaximize pia uwezo wa wachezaji uliokuwa nao. Ukiniuliza mimi ni mchezaji gani wa Simba ambaye ameimprove chini ya Pablo, nitapata kigugumizi. Sawa, isipokuwa wako wachezaji wengi ambao uwezo umepungua. Sisemi ni Pablo moja kwa moja, labda kutokana na matumizi makubwa ya huko walikotoka, huko walikopita makocha wengine. Kufika hapa kwa Pablo, yani kama watu wametoka wanakimbia kutoka Kaliua, wamefika nyumbani kwako afu wakadondokea hapo. Kwa hiyo wale watu wamekuja wanakimbia siku zote kwenye season zote wakiwa wako Simba, wamekuja kuanguka chini ya Pablo. Kwa hiyo kama kazi yake pia kuweza kumaximize uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado sijaiona hiyo ikifanyika kwa kiasi kikubwa. Na kwa bahati mbaya, nimesema mara nyingi sana kwenye kikosi hiki cha Simba, kama kuna mchezaji amechangia msimu huu upatikanaji wa magoli mengi kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo ilitolewa mapema na huku kwenye kombe la shirikisho, ni Bernard Morrison. Huu ni mchezaji ambaye hajakuwa regular kwenye kikosi cha Pablo, na hasa Kwenye hii michezo ya hivi karibuni Simba wanaohitaji kutinga hatua ya robo finali. Ukiniuliza mimi kwenye upangaji au uteuzi wa wachezaji wa Simba, Bernard Morrison alipaswa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Hakuna sababu yoyote ile inaweza kuiamini kwamba huyu ni aina ya mchezaji ambaye ana perform akitokea kunako bench. It's not true. Huyu ni aina ya mchezaji ambaye kwenye timu za Tanzania ana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote inayoshiriki michuano yoyote na akamweka benchi mtu yoyote ili yeye awe sehemu ya kikosi cha kwanza. So naamini Bernard ni mchezaji ambaye anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini kadri mwalimu anavyoona anafaa, yeye anaona inafaa zaidi kuweza kumtumia kwenye second half time ambayo tayari Simba imesha concede. Kwa mfano mechi yao na Gendarmerie, alimuinject kipindi cha pili ni kwa sababu Simba alikuta tayari amesha concede goli, amemleta aje achomoe goli, akafika akasawazisha. Again mechi na ASEC imekuwa same style, imekwenda baada ya timu kuwa imefungwa, wanakwenda kipindi cha pili ndio anamuinject. I think huu ni aina ya mchezaji ambaye anapaswa kumjenga kisaikolojia na kumwaminisha kwamba this team kwenye upande wa creativity na hasa this time ambako hakuna Clatous Chota Chama, Bernard Morrison anaweza kuidrive team na ikafanya vizuri. Na Morrison ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi yoyote ile, kati ya nafasi zote za juu za ushambuliaji. So to me ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anastahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Kwa mtazamo wako, unadhani nini ambacho kinamsumbua Pablo? Ni ugeni wa soka la Afrika au ndio uwezo wake ulipofikia?
Vyote viwili kwa msingi mmoja tu. Mpira wa Kiafrika una sarakasi nyingi sana za nje ya uwanja. Ndio maana watu wengi ambao huwa wana appoint walimu hawa wanaokuja kufanya kazi Afrika, of course anaweza kaja moja kwa moja kutoka barani Ulaya, Asia, na akaja hapa akaperform, lakini si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mpira wetu sisi una dunia ya kwake ya Kiafrika Afrika. Ukimpata mwalimu ambaye ana sifa nyingine zote na at least ana experience ya mpira wa Kiafrika, kazi inakuwa rahisi. Kwa hiyo ukiniuliza kama kuna namna ambavyo anakuwa affected kwa kutokujua mpira wa Kiafrika, jibu langu ni yes. Tukija kwenye uwezo wenyewe kama mwalimu, jibu langu pia litakuwa yes, kwa sababu nimetoa maelezo ya huko nyuma. Bado sioni identity ya Simba inavyocheza chini ya kocha Pablo Franco. Sioni. Bado sioni. Unajua kuna mahali unaweza ukatizama, natumia mfano wa daraja la juu ili tuelewane vizuri. Unaweza ukaona Pep Guardiola ana achana na washambuliaji wote na anamweka Phil Foden, anamjengea uwezo wa kwenda kuwa striker na anakwenda anaenda kumfungia magoli. Unaweza ukamuona kocha aina ya Pep Guardiola anakuwa na Fernandinho ambaye maisha yake yote amekuwa ni holding midfielder, anamtumia kama central defender na anapata matokeo. Unamuona mwalimu anamchukua Riyad Mahrez anamfanya kuwa kitu kingine, yani kuna kitu kipi ambacho kinaenda kutengenezwa. Unaiona Yanga inavyocheza, yule Mayele achezi tu yeye, ile ni effect ya mwalimu kwamba timu yote tukiwa tunashambulia, Mayele atakata, ataingia kwenye box, mipira yote tudondoshe mle ndani, ataenda kufunga. Mwalimu ndio anaitengeneza. Mwalimu anafika anasema Faisal Salum ametumika zaidi kama kiungo wa chini, huyu tunaenda kumtumia juu. Tunaona Faisal anakuwa na assist katikati tu mwa msimu, assist nyingi kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Huyu ni mwalimu. Hizi ni effects ambazo mwalimu anazileta kutuonyesha kitu cha kitofauti. Umeona huyu Ntibazonkis alikuwa kidogo tu watu wanamnyoshia kidole wanamsema kwamba huyu anatakiwa kuondoka humu ndani. Mwalimu anafika anasema no, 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 no. Huyu ni very potential, atatusaidia kwenye timu, huyu atacheza behind the striker. Lakini Ntiba pia kwa sababu ana uwezo wa kukata kuingia kwa ndani, tunaweza tukamtumia kama winga. Hatumtumii kwa sababu ya cross, tutamtumia kwa sababu atatusaidia kupunguza watu, ataachia mpira kwenye box, watu watafunga goli. Huyo ni mwalimu anachokifanya hivi. Huko nyuma wakati Simba wako na Pierre Lechantre, kama utakumbuka, alimchukua Shomari Kapombe akamfanya kuwa midfielder, if you remember. Akamtumia Shomari Kapombe pale na akawa na operate. Mwalimu alikuwa na send message kwamba huyu mtu ana potentiality nyingine, tunaweza tukamtumia hapa akaweza kufanya vizuri. Unamkumbuka John Stewart Hall wakati yuko Azam alileta mfumo wa kuchezesha 3 center backs, akamfanya Shomari Kapombe acheze kama wing back ambaye majukumu yake makubwa ni kwenda kushambulia. That season Shomari Kapombe alifunga magoli mengi akiwa kama mlinzi anayeshambulia huyo wingback kuliko season nyingine yoyote. Hizo ni effects za mwalimu. Ukiniuliza pale Simba mchezaji gani amepata effects za kutoka kwa mwalimu za moja kwa moja, simuoni hata mmoja. Kwa hiyo sometimes ni riski. Sisemi kwamba ni kocha mbaya, sisemi kwamba hawezi kuwapa Simba mafanikio. Anaweza akawavusha, who knows? Huu ni mpira. Anaweza akawapeleka hatua ya robo finali, anaweza akawapeleka hatua ya nusu finali. Ana uwezo wa kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini bado hakuna, yani inapaswa kuwa zaidi ya matokeo. Kitu cha kwanza kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni matokeo. Lakini unapokuwa na timu kubwa lazima iwe zaidi ya matokeo. Real Madrid wanafukuzaga makocha na wamewapa mataji. Wanamuondoa kwa sababu kuna vitu vinakosekana. Kwa hiyo ana kazi kubwa, lakini kama mwalimu alipewa target na waajiri wake. Walizungumza na vyombo vya habari wakamwambia tunataka nusu finali ya Afrika, lakini pia tunataka uende ukatetee ubingwa. At least ni bora watu wamseme kwa vitu vingine, lakini awapatie Simba hivi vitu viwili ambavyo vinaonekana vina ugumu kweli, vinapatikana lakini vina ugumu mno, yanahitajika mabadiliko makubwa sana kwenye kocha.
Moja kati ya story ambazo ziko kwa sasa, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba endapo kutakuwa na matokeo yasiyowezesha Simba kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali ya CAF Confederation Cup siku ya Jumapili, basi kuna possibility kubwa ya huyu bwana akapewa tiketi yake ya kurejea Hispania. Lakini pia wanasema kama atashindwa pia kutetea taji la ligi kuu, kuna possibility kubwa, kwa sababu Simba wanaamini walikuwa wana nafasi ya kutetea taji hili kwa sababu Yanga alianza vibaya, hakuanza hivi ambavyo sasa hivi ambavyo imeimprove kama Yanga sasa hivi. Kwa hiyo wanaamini kwamba pengine walistahili kuwepo juu sasa hivi.
Tuanze na kesi zote mbili. Amepewa mwalimu target nusu finali na kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Asipofikisha hizi targets, mimi nitaunga mkono viongozi wa Simba kama wataamua kuachana na mwalimu. Unajua kwa nini nasema hivi? Unamkumbuka Cedric Kaze wakati anaifundisha Young Africans? Kulikuwa kuna progression unaiona, kuna progress unaiona kwenye timu. Yaani unaona timu ina struggle kupata matokeo, lakini kuna viashiria unaviona kwamba hii timu inakuwa, timu ina improve, timu inazidi kuunganika na unaiona kesho. Ukiniuliza kama naiona Simba iliyokuwa bora zaidi kesho chini ya Pablo Franco, jibu langu lina mashaka, kwa sababu sioni elements za ukuaji wa timu. Of course kila mwalimu ana mifumo yake na ana aina ya wachezaji ambao anawataka kuweza kufit in kwenye system ya kwake, lakini mwalimu mzuri ni mwalimu ambaye anatengeneza mfumo unao accommodate wachezaji waliopo, kwa sababu kinachotengeneza mfumo sio mwalimu, ni wachezaji. Yaani ukiwa na timu ambayo haina striker hata mmoja, maana yake wachezaji ndio wanakuambia mwalimu, tengeneza mfumo ambao tutatumia false nine au tutatumia attacking midfielder awe striker wa kwetu. Yanga Afrika wakati wamepata changamoto ya walinzi wao pembeni kushoto wote wameumia, mwalimu analazimika kutengeneza mfumo kutokana na wachezaji waliopo. Ndio maana Faridi Musa akatumika kama mlinzi wa pembeni kushoto. Kwa hiyo kinacho determine mfumo ni wachezaji. Grupu la wachezaji 23 nilionao ni hawa hapa. Kwa quality waliokuwa nayo, ni mfumo gani ambao utaenda kwa fit in. So sometimes kusema kwamba mwalimu anahitaji muda ili aweze kusajili wachezaji ambao watafiti kwenye mfumo wa kwake. Kabla ya kwenda huko, mwalimu lazima atuonyeshe anawezaje kutengeneza mfumo ambao utawa accommodate wachezaji waliopo. So Pablo anaweza akatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anaweza akatetea ubingwa wa FA ambao Simba alitoa msimu uliopita, anaweza akaenda robo finali. Simba alienda robo finali ya Champions League, anaweza akaipeleka robo finali kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwa namna ya ukuaji na mwendelezo wa timu kutoka Simba ya misimu minne, simuoni Pablo kama ni kocha ambaye ataenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi kuliko Simba ya season 4 tuliotoka kuishuhudia hivi karibuni.